بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمة الله عليه رحمة واسعة: باب الدعاء إلى شهادة، أو باب الدعاء إلى شهادة أن لا إله إلا الله. Musannif rahimahullahu ta'ala akataja mlango huu, na ni katika uzuri wake wa upangiliaji wa milango hii rahimahullahu ta'ala akataja mlango huu babu ad-du'a, baada ya kuwa ametaja mlango wa al-khawfu min ash-shirk, kuonesha mwanzo alitaja man haqqaqa at-tauhid wa tahqiqu at-tauhid, kisha akataja mwenye kuihakiki tauhid ataingia janna bila hisab, kisha akazungumzia ikhlasi ya mtu, yani mtu aogope shirk. Kwa hiyo hii milango mitatu yote aliyoitaja ni mtu binafsi ajidhibiti nafsi yake kwa kufanya ikhlas, adhibiti nafsi yake kwa kuihakiki tauhid. Baada ya kuihakiki tauhid na kujua fadhail za tauhid na kujizatiti kwenye ikhlas, kisha ni ad-du'a, yani ad-da'wa. Ad-du'a bimaana ad-da'wa, afanye da'wa kuilingania shahadati an la ilaha illa Allah, yani ad-du'a ila shahadati an la ilaha illa Allah, baada mtu yeye mwenyewe kujitengeza nafsi yake. Na hii yaonesha kwamba dai mwenye kufanya da'wa afaa aanze na nafsi yake kabla ya wengine. Afaa mtu aanze na nafsi yake kuitengeza nafsi yake kwa ikhlas kabla hajaanza kulingania wengine, kisha baada hapo ndo afaa alinganie wengine. Wa qauli llahi ta'ala, kisha akaanza na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira. Qul, sema Muhammad kuambia, hadhihi sabili, hii njia yangu, ama hii ndio njia yangu. Hadhihi sabili, yani hadhihi allati ana alaiha, baada ya kufanya nini? Tahqiqu tauhid, baada ya kuhakiki tauhid, hii ambayo mimi nafuata, yani qul, waambie, hadhihi, hii ambayo mimi nafuata katika tauhid na ikhlas na sunna, sabili, hii ndio njia yangu. Kwa hiyo qul, waambie, hadhihi, haya nilionayo katika kusimamisha sala, katika kuwa na ikhlas, katika kutoa zaka, katika saumu na haji, na yote katika mambo yanayofungamana na dini, sabili, haya ndio, hii ndio njia yangu, hii ndio njia ninayoifuata. Ana, mimi, au qul hadhihi sabili, hii ndio njia yangu, ad'u ila Allahi, nailingania kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ad'u ila Allahi hapa ikaonesha nini? Ikhlas. Ikhlas, ad'u ila Allahi la ila hadhin wala ila mulkin wala ila mal wala ila ghairi hadha min shu'uni dunya. Silingani, sifanye da'wa kwa ajili ya hadhi, watu wa kusifu upate hadhi katika hadhi za dunia, wala si da'wa kwa ajili upate ufalme, wala si da'wa kwa ajili upate chochote katika mambo ya dunia, bal ila Allah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ikhlas, ad'u ila Allah. Kwa hiyo sharti ya kwanza ni ikhlas kwenye da'wa. Sharti ya kwanza ni nini? Ni ikhlas kwenye da'wa. Kisha ala basira, yani ala ilmin wa huda, yani ulinganie kwa elimu. Kwa hiyo dai yoyote lazima kwanza ajitakase nafsi yake kwa ikhlas, kisha awe na elimu ya kile anachokilingania, awe na elimu ya kile anachokilingania. Kwa hiyo mtu dai afaa awe na elimu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ana, hivi ninavyofanya ni mimi, yani mimi nalingania kwa ikhlas na elimu, wa manittaba'ani, na kila anayenifuata mimi afaa alinganie kwa ikhlas na ilmu. Kwa kila mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam afaa alinganie, afanye hii da'wa kwa elimu.
Kwa hiyo ikaonesha kwamba wafuasi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ahlul ilmi wal ikhlas, ni ahlul ilmi wal ikhlas. Hawa ndio wafuasi wa uhakika wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawalinganii kwa ujinga wala hawalinganii bila ilmu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akayasema kwenye aya nyingine, ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Hapa hikma sio hikma watu wakaitafsiri hikma zile zao, kwamba hikma uache kuzungumza haki wakati pastahiki kuzungumzwa haki, hiyo ndo hikma. La, ud'u ila sabili rabbika bil hikma, yani bil ilm, lingania bil hikma, kwa ilmu, ndio maana ya hikma. Na mufassiruna wengine wasema ud'u ila sabili rabbika bil hikma, yani bil qur'ani wa bis sunnah, kwa Qur'ani na sunna. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana, mau'izatu al hasana yani mawa'idhu al Qur'an, mawaidha bora ni mawaidha ya Qur'an. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaeka misingi ya mtu akifanya da'wa ili awe ni mfuasi wa uhakika wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sharti kuwa na ikhlas, apate ikhlas na awe na ilmu katika lile analolingania. Na la shaka hii ndio itakuwa ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa, kwa sababu Allah tuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hii qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kisha المصنف akataja hadithi ya Ibn Abbas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lamma ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman qala lahu, alimwambia, yani qala lahu yani awsahu, alimpatia wasia Muadh alipokuwa yuamtuma kule miji ya Yaman, kwa sababu alimtuma yeye na Abu Musa al-Ash'ari. Muadh akatumwa miji ya Adan na iliyozunguka, miji ya Adan na iliyozunguka Adan, na Abu Musa alitumwa Sanaa na miji iliyoizunguka Sanaa. Akawatuma hawa wawili. Alipomtuma Muadh akamuhusia, akamwambia innaka ta'ti qauman min ahli alkitab, ufahamu wewe waenda kwa watu ambao ni ahlul kitab, bimaana si wajinga, wanayo ilmu ya wahi. Manake wewe waenda kwa watu ambao si nini, si wajinga, ni ahlul kitab, manake wana elimu na wana shubuhat. Kwa hiyo utanabah. Kwa hiyo dai anapokwenda kufanya dawa ajue hali za wale anaoenda kuwafanyia dawa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtanabahisha kwamba hao unaenda kuwafanyia dawa ni watu wa aina gani. Na hii ni kuonesha kwamba miji ya Yaman wakati huo ilikuwa wingi ni nani? Ni al-Yahud wa Nasara. Miji ya Yaman wingi ilikuwa ni Mayahudi na Manasara. Walikuwa wapo washirikina, lakini wingi ilikuwa ni Mayahudi na Manasara katika miji ya Yaman. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, akataja al-aghlab, innaka ta'ti qauman min ahli alkitab, wewe waenda kwa watu ambao ni ahlul kitab, wana elimu, wana shubuhat. Kwa hiyo tanabbah kai tasta'idda lahum, ili ujiandae. Jiandae unapoenda kufanya dawa, lazima uwe umejiandaa na ujue wale unaowafanyia dawa ni watu wa aina gani. Kisha akaambia, manake baada ya kuwa wana ilmu, wana shubuhat, wewe usiangalie shubuhati zao wala usishughulike na yao. Falyakun awwala ma tad'uuhum ilay shahadatu an la ilaha illa Allah. Cha kwanza wafaa uwalinganie ni kalimatu tauhid, shahadatu an la ilaha illa Allah. Yani usizungukie walizonazo katika ulum zao batila na shubuhat dahidha, lakini wewe walinganie kwenye tauhid, walinganie kwenye tauhid. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia wasia Muadh kwamba mtu akiwadai kitu cha kwanza kuanza nacho ni nini? Ni tauhid. Mtu afaa awafundishe watu tauhid. Kwa hiyo nenda kawafundishe tauhid. Kisha baada akawaambia fa inhum ata'uka lidhalik au fa inhum ata'u lidhalik, Ikiwa watakutii kwenye hilo, bimaana wakakubali tauhid, wakaslimu, wakamwahidisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wakawa na ikhlas na wakaacha mengine yasiyokuwa hayo katika ibada nyingine, hapo sasa fa'alimhum anna Allah aftarada alayhim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, hapo ndio uwajulishe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia swala tano kila siku usiku na mchana. Hapa ina maana mtu ambaye si Muislamu kwanza yulinganiwa tu kwenye nini? Kwenye tauhid. Kwenye tauhid. Kisha baada ya kuingia kwenye Uislamu ndio wamwambia yale ambayo ni wajibu juu yake. Lakini baadhi ya ulama kwa waqi yetu ya leo waona umwambie wajibu ya yale ambayo ni wajibu wake kwenye Uislamu, kisha umlinganie tauhid, ili akiingia asione uzito kwamba mimi sikujua kwamba kuna haya. Sijui tufahamiana. Yani mtu si Muislamu wafaa umwambie Uislamu kuna sala, kuna zaka, kuna saum, huku kisha umlinganie na nini? Tauhid. Umlinganie tauhid. Kwa sababu gani? Baadhi Sheikh Muhammad ibn Saleh ibn al-Uthaymeen kwenye Al-Qawl al-Mufid asema kwa sababu kule akiingia kwenye Uislamu kisha hajui kwamba kuna sala mara tano kwa siku, kuna saumu kila mwaka mara moja, kuna zaka kama ni tajiri afaa atoe, sijakaona uzito wajibat zimemzidia, ikawa ni sababu ya kufanya nini? Kuritaji kutoka kwenye Uislamu. Sasa ni bora ajulishwe kabla ya kuingia kwenye Uislamu. Lakini asli ni kwamba mtu ambaye si Muislamu yualinganiwa kwenye tauhid, yualinganiwa kwenye tauhid peke yake, umoja na yani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inhum ata'u lidhalik, wakitii kwenye hilo, fa'alimhum anna Allah aftarada alayhim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, kisha wajulishe kwamba Allah amewafaradhishia swala tano kwenye usiku na mchana, swala tano. Na hii wengine wakasema hapa ni dalili kwamba kuffar ama wasiokuwa Waislamu ghairu mukhatabin bi furu'i sharia, haziwahusu hizi kwamba aqimu salata wa atu zakata. Yani Allah subhanahu wa ta'ala akisema kwenye Qur'an aqimu sala atu zaka, hii amr je, ni ya Waislamu peke yake ama isiyokuwa Waislamu pia yawahusu? Wasema hapa Muadh alipotumwa aliambiwa alinganie tauhid, wakitii ndo awafundishe mambo ya swala, kuonesha mambo ya swala hayawahusu. Lakini al-Imam an-Nawawi akasema la, hii ni hujja ambayo ni dhaifa, bal wao ni wajibu wao kuswali, ni wajibu wao kutoa zaka. Yani sisi tukizungumza ama ikizungumzwa kwenye khutba, kwenye manabir, yani watu watoe zaka, watu wasali, si kwa Waislamu peke yake, usahihi hata kwa wasio kwa Waislamu wafaa waje waswali. Lakini wakija wakiswali swala zao ni batila mpaka waslimu. Ili swala yake iwe sahihi lazima afanye nini? Awe Muislamu. Kwa hiyo hizi furuu sharia pia za wahusu wao. Ndio maana siku ya kiyama wakiadhibiwa, wakiingizwa kwenye moto watasema nini? Qalu lam naku minal musallin, tulikuwa si katika wale wanaoswali. Walam naku nut'imu almiskin, na alikuwa hatulishi maskini, maana hatutoi sadaka, hatutoi zaka. Kwa hiyo watatolea dalili katika mambo walioingiza motoni ni kutoswali na kutotoa sadaka ama zaka. Kwa hiyo kuonesha wao walikuwa ni wajibu wao wafanye nini? Wasali, lakini baada ya kusilimu. Kwa hiyo Muadh akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakikubali tauhid wajulishe anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Kisha fa inhum ajabu lidhalik, wakijibu kwenye hilo wakakubali wakawa wasali, pia wajulishe anna Allah aftarada alaihim sadaqa. Sadaqa hapa ni nini? Az-zaka. Sadaqa hapa ni az-zaka, tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim. Wajulishe Kwamba wao ni wajibu wao kutoa zaka, ambao zaka hii itachukuliwa kwa matajiri wao ipelekwe kwa mafukara wao. Na hapa kuonesha kwamba kuna watu wa kuchukua nini? Zaka tukhadhu, yani kuna wale waitwa jubat, waja kwa matajiri, wapigiwa tambo kwa julikana akaunti yako ngapi, wapigiwa wewe wafaa utoe zaka, haya tupatie zaka zako. Wajulishe jambo la zaka kwamba hii yachukuliwa kwa aghnia yapelekwa kwa fuqara. Kwa hiyo sadaqa hapa ni zaka, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innamas sadaqatu lilfuqara'i wal masakin. Akasema sadaqa yani zaka. Fa inhum ajabu lidhalik, ikiwa watakubali pia kwenye hilo kutoa zaka, fa iyyaka wa karaima amwalihim, basi chunga sana kuchukua zile mali zao mzuri zaidi, usichukue mali zao bora zaidi, kwa sababu mali yagawanyika mara tatu. Mali kuna ile ambayo ni bora, mtu ana mali bora zaidi katika mali zake, na kuna mtu ana mali za kati na kati, na kuna mtu ana mali yani mali duni. Yani mtu ana mali ya aina tatu, ile bora na ya katikati na duni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadh, usichukue zile mali zao bora kabisa. Kwa nini? Utawapelekea kuwavunja moyo. Kwa hiyo wafaa uchukue kama ni katika zaka ile wasat, ile ya kati na kati. Usichukue ile duni wala usichukue bora kabisa, chukua ile ya kati na kati. Ukichukua kati na kati, hii ndio sawa. Na ikiwa mtu atatoa mwenyewe karaima amwalihi, akatoa ile ya juu kabisa, basi huu ni bora, lakini si lazima ya kutoa ile mali bora zaidi, lakini akitoa ni bora. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiquna walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi. Toeni vizuri tulivyowaruzuku, ama vizuri mlivyovichuma katika dhahab na fidda na mimea, matunda. Wala musikusudie, wala tayammamu alkhabitha, yani musikusudie kutoa vile viovu, mali mbaya, yani zile chafu chafu. Tunfiqun, mkawa mwazitoa hizi, walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi, hali ya kuwa nyinyi hamutazichukua mkipewa, mpaka kwa kujilazimisha, kwa kufumba macho. Yani mkipewa hamuchukui nyinyi. Kwa hiyo usitoe kile ambacho wewe ukipewa hautakichukua. Lakini maadhalik, ikiwa kuna sheria ya Kiislamu, Muadh akahusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, iyyaka wa karaima amwalihim, usichukue zile mali zao za juu, chukua zile za kati na kati kama ni kwenye zaka. Kisha akamwambia Muadh, wattaqi da'watal madhlum, wattaqi da'watal madhlum, sababu usije ukachukua karaima amwali ikawa umefanya nini? Umemdhulumu. Ogopa sana dua ya mwenye kudhulumiwa, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Na hata kama dhalim ni fajir, ni muovu kiasi gani, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wattaqi da'watal madhlum wa in kana fajiran fafujuruhu ala nafsihi. Hata kama ni muovu yule unayemdhulumu, basi uovu ni kwa nafsi yake, lakini haina maana kwamba wafaa kufanya nini? Kumdhulumu. Wattaqi da'watal madhlum, ogopa sana dua ya mwenye kudhulumiwa. Akikuombea dua yake ni hatari, kwa sababu asema fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, dua ya mwenye kudhulumiwa haina pazia. Akikuombea dua yule uliomdhulumu, basi ni moja kwa moja, haina pazia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hii hadith ametaja at-tauhid na as-sala na az-zaka, hakutaja ibada nyingine.
Akataja hizi tatu kwamba wakijibu hizi tatu basi tayari wamefikia kwenye Uislamu kamili. Kwa nini? Kwa sababu mtu akiwa atadhibiti swala yake, basi atadhibiti ibada zote za kiwiliwili. Kwa hiyo ametaja ibada mama ya kiwiliwili na ibada mama ya kimali. Kwa hiyo ukiwa utadhibiti sala yako, bimaana zote ibada zinazofungamana na mwili, kwa sababu waswali mara tano, hautashindwa na ibada nyingine ya kimwili. Na ikiwa utatoa zaka, utakubali kutoa zaka, ni ibada ya kimali, ukakubali kutoa katika mali yako zaka aliyokuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utakuwa umedhibiti ibada zote za nini? Za kimali. Kwa hiyo akataja ibada ya kimwili na ya kimali baada ya kutaja ikhlas. Na ndio maana utapata kwenye Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifungamanisha sala na zaka baada ya Uislamu, kuonesha mtu akifanya haya mawili huwa ameingia kwenye Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema fa intabu wa aqamu salata. Fa intabu, wakitubia kwanza, maana wakaslimu, wa aqamu salata, kisha wakasimamisha sala, wa atau zakata fakhallu sabilahum, hamufai tena kuwapiga. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema fa intabu wa aqamu salata wa atau zakata, kwenye aya nyingine fa ikhwanukum fi din. Mtu ndio maana Abu Bakar radhiallahu anhu kwenye hii aya akafahamu kwamba mtu ambaye hatoi zaka bado hajakuwa Muislamu. Ndio wale waliokataa kutoa zaka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, aliwapiga vita kwamba wameritadi, kwa sababu akafahamu Abu Bakar fa intabu, wakiwa Waislamu, kisha aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din. Kwa hiyo ikaonesha hii ni mambo ya lazima mtu wa Kiislamu akislimu lazima ayafanye. Na kwenye hadithi nyingine, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata fa idha fa'alu dhalik asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam. Yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata, akataja haya mawili peke yake. Tayib. Kisha akataja walahuma an Sahl, yani walahuma maana al-Bukhari wa Muslim, عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema siku ya Khaybar, yani siku ya vita vya Khaybar. Na Khaybar ni mji maarufu ulioko pambizoni mwa Madina, upande wa Shamal al-Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita hivi vya Khaybar vilikuwa mwaka wa 7, akipigana na wale Mayahudi wa Banu Nadir wale aliwatoa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwenye hii siku ya Khaybar, la u'tiyanna ar-raya, nitampatia bendera, la u'tiyanna ar-rayata ghadan, kesho asubuhi kuna mtu nitampa bendera, rajulan, nitampatia mtu yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, mtu ambaye yuampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na Allah na mtume wake wampenda mtu huyo. Yaftahu Allahu ala yadayhi, na Allah subhanahu wa ta'ala atafanya ufunguzi kupitia mikono yake. Watu kusikia maneno haya, kila mtu akatamani kuwa ni yeye. Na hii rajulun yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, waumini wote wampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wapenda kila mu'min. Lakini hapa fadla iliyoko hapa ni nini? Ta'yin, kumhusisha mtu fulani. Yanaweza kuwa kila mtu anayo ile sifa, lakini ukahusishwa wewe, ile takhsis kuonesha ubora wako. Kwa hiyo waumini wote wampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na Allah na mtume wake wapenda waumini. Lakini hapa takhsis, kila mtu kusikia maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fabata an-nasu yadukuna laylatahum, watu wakawa Usiku mzima wazungumzia yakhudun, yani wazungumzia ile habari aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani atapewa hiyo raya? Kila mtu atamani awe ni yeye. Mpaka Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu akasema, ma tashawwaftu laha illa yawmiidh, sijawahi kutamani uongozi, sijawahi kutamani kuwa kiongozi isipokuwa siku hiyo. Nitampa bendera, bimaana huu ndo atakuwa kiongozi, mtu ambaye yuwapendwa na Mtume na Allah na mtu ambaye yumpenda Allah na Mtume. Umar ibn al-Khattab asema sikutamani uongozi isipokuwa siku hiyo, nikatamani niwe mimi yule nitakayepewa bendera. Watu wakaketi usiku wazungumza, ni nani atakayepewa hiyo bendera, nani huyo anayempenda Allah subhanahu wa ta'ala na yuwapendwa na Allah. Ilipofika asubuhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, aina Ali ibn Abi Talib, yuko wapi Ali ibn Abi Talib, mtoto wa ammi yake na mume wa mwanawe. Faqila huwa yashtaki ainaihi, akaambiwa hata ni mgonjwa, macho ya muuma, ni mgonjwa wa macho, yuko nyumbani. Na hapa kuna kitu al-imanu bil qadar, kuamini qadar. Kivipi kuamini qadar? Hawa walioko hapa ambao wataka ile raya, bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza maneno haya, Ali bin Abi Talib alikuwa hayupo. Kwa hiyo kuamini qadar kwamba yule ambaye hayuko wala hakusikia wala hakufanyia bidii kupata ile bendera, ndio Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkusudia, na wale walioko pale hawakupata kile kitu. Kwa hiyo na hii pia kufahamu kwamba kitu kama ni riziki haujaandikiwa wewe, hata ukaiendea mbio vipi huwezi ukaipata. Ali bin Abi Talib hakuwa pale, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuulizia yeye, auliza yuko wapi? Akaambiwa yashtaki aina, ni mgonjwa, lakini hii fadhila ni yake. Wale walioko pale waliohudhuria kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuipata hii, kuonesha kwamba kuamini qadar, waweza ukaendea mbio jambo na usilipate, na mwingine asiende mbio na likamfikia pale pale alipo. Hii ni kuonesha qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa arsalu ilayhi fa utiya bihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumana akaletewa Ali bin Abi Talib mgonjwa wa macho. Mtume sallallahu alaihi wasallam fabasaqa fi ainaihi, yani tafala, akatemea mate, yani kufanya tafl, utoe upepo na mate mate kidogo, akamtemea kwenye macho yake. Alikuwa ni mgonjwa, yani akamtemea mate na akamwombea dua. Fabaraa min maradhihi kaan lam yakun bihi wajaa, akapona pale pale kama ambaye hakuwa mgonjwa. Na hii kuonesha karama na baraka na muujiza wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hizi ni ayat na dalail ala sidqihi, kwamba yeye ni mtume wa kweli sallallahu alayhi wasallam. Pale pale akapona ugonjwa wake wa macho kama ambaye hakuwa mgonjwa, yani sio kwamba amepona lakini bado asikia maumivu, yani amepona kabisa kama ambaye hakuwa mgonjwa kabisa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam fa'atahu raya, akampatia ile bendera. Waqal, kisha akamwambia umfudh, yani nenda, ala rislik, kwa taratibu, yani ala mahlik, nenda kwa taratibu, hatta tanzila bisahatihim, paka ushuke karibu yao. Sahatu qaum, yani ma qaruba minhum, shukia karibu na wao, yani nenda kwa hawa Mayahudi wa Khaybar ushuke karibu na wao, bimaana usikae mbali, kambi yako iweke karibu na wao. Unajua wanajeshi wanakuja kuweka kambi hapo, watia hofu. Sasa na wewe eka kambi karibu na wao, usikae mbali na wao, yani shuka karibu nao kabisa, ndio weka kambi yako hapo, sio kwamba uende ukawapiga, weka tu kambi. Kisha thumma du'uhum ila alislam. Angalia mtumwa kwenye vita, lakini sio lengo kwamba kwanza ukienda ukifika piga, Lengo si kupigwa wala lengo si kuuliwa watu, lengo ni watu kuingia kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Weka kambi kisha fanya da'wa kwanza, walinganie kwenye Uislamu, fanya da'wa. Kwa hiyo hapa hii ndio shahidi ya bab, thumma du'uhum ila alislam. Shahid musannif kuleta hii hadithi yote ilikuwa yakusudia hapa, thumma du'uhum ila alislam, yani ad-du'a ila shahadati an la ilaha illa Allah. Walinganie kwenye Uislamu, walinganie kwenye tauhid, wasimamishie hujja. Na hawa mkumbuke walikuwa washafanywa Uislamu, washalinganiwa Uislamu wapi? Madina. Paka wakaleta inadi, wakakhalifu miadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile mikataba waliowekeana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndo akawatoa Madina wakaenda wapi? Khaibar. Mwakumbuka wakachukua paka mali zote wakaenda zao Khaibar. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Ali bin Abi Talib hakumwambia ukifika hawa walituletea ujinga kule kawapige. Thumma du'uhum ila alislam, walinganie bado kwenye nini? Kwenye Uislamu, kuonesha lengo la mitume kutumilizwa ni kulingania watu kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na si kuua. Si kuua, ni kulingania watu kwenye dini ya Uislamu, kuwalingania watu kwenye tauhid. Awasimamishie hujja. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kubainisha ubora na fadla ya mtu kufanya da'wa, akaambia fa wallahi, sio kwamba uwe wallahi, huku kuwalingania wallahi, la an yahdi Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humrin na'ami. Lau Allah atamuongoza mtu mmoja tu kupitia wewe, basi hilo ni bora kwako kuliko kupata mijingamia mekundu. Ni bora kwako. Kwa sababu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja ngamia wekundu? Kwa sababu kwa Waarabu ilikuwa kuwa na ngamia mwekundu ni kuwa na kitu cha thamani, yani ndio kitu cha thamani kwao kuwa na ngamia mwekundu, kwa sababu alikuwa yuko ghali. Kwa hiyo ukiwa naye ni kama ni tajiri, huwezi miliki. Lakini kuongoka mtu mmoja kupitia wewe ni bora kuliko kupata mijingamia mekundu. Kwa hii ikaonesha fadhila ya da'wa, kulingania watu ndio asli, sio kuwapiga na kuua. Kuwalingania ndio asli ya hii dini, kwamba umlinganie. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoza, basi ni bora kwako kuliko mingamia mekundu. Na hapa hii hadith, je, hii fadhila ni kwa yule anayemlingania mtu akamtoa kwenye Uislamu, kwenye yani ukafiri akamuingiza kwenye Uislamu, ndio atapata hii fadhila? Ama hata pia mtu akiwa ni Muislamu akamuongoza, alikuwa hasali akafanya bidii akaswali, alikuwa ni mubtadi' akafanya bidii akawa ni mtu wa sunna. Kwa sababu hii siyaqi hii hadithi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtuma kwa wasiokuwa Waislamu, ud'uhum ila alislam, walinganie kwenye Uislamu, kuonesha si Uislamu. Kisha asema fa wallahi la an yahdi Allahu bika rajulan wahida, yani min ghairi almuslimin khairun laka min humri an-na'am. Baadhi ya maulama wana hivyo kwamba hii ni fadhila kwa yule atakayemtoa mtu kwenye ukafiri akamuingiza kwenye Uislamu. Lakini wallahu ta'ala a'lam, hii yaum la an yahdi Allahu bika rajulan wahida, vovote Allah akimuongoza mtu yoyote kupitia wewe, basi hilo ni bora zaidi. Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa ni mtu wa bid'a ukamlingania kwenye sunna, mtu alikuwa akifanya shirk ukamlingania kwenye tauhid, akaongoka kupitia wewe, yani wewe ndio sababu ya mtu kuacha shirk, wewe ndio sababu ya mtu kuacha bid'a, basi hilo ni bora kwako kuliko mijingamia mekundu. Hakuna kitu bora duniani, ukamilikishwa dunia mzima si bora kama yule aliyemuongoza mtu mmoja. Kwa hiyo hii kuonesha watu wawe na bidii kwenye kulingania watu kuingia kwenye Uislamu na kulingania watu kwenye tauhid na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa wallahi la an yahdi Allahu, hii kuonesha ni hidayatu at-tawfiq. La an yahdi Allahu, Hajamwambia la an tahdiya, la an yahdiya Allah. Hii kuonesha hidayah, kwa sababu hidayah ni mbili, hidayatu tawfiq na hidayatu al-irshad. Hidayah yani kuna hidayah ambayo yatoka kwa Allah, yani kumwafikia mtu kwenye lile jambo, na kuna hidayah ambayo yapatikana kwa wanadamu, kumuongoza mtu kwa kumuelekeza. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe utaongoza watu kwenye njia iliyonyoka. Hidayah gani? Irshad, yani utawalekeza watu kwenye njia iliyonyoka. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia kwenye aya nyingine, innaka la tahdi man ahbabta, wewe huwezi kumuongoza umpendaye, huwezi kumuongoza. Na kule ambiwa la tahdi, utaongoza. Hii la tahdi, huwezi kumuongoza, ni hidayatu at-tawfiq, yani waweza kumuongoza mtu ukamlekeza njia sawa ni hii, sawa ni hii, sawa ni hii, lakini huwezi kumwafikisha kufuata lile unalotaka. Kwa hiyo la an yahdi Allah hapa ni hidayah gani? Hidayatu at-tawfiq. Anayeongoza na anayeafikia watu kuongoza ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii la an yahdi Allah, hii tawfiq yafungamana na kule kwenye aya qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, sio ila nafsik, sio kwa nafsi yako. Bimaana kwamba ukizungumza watu hawakufuata kile unachokizungumza wakasirika, wewe una matatizo. Tad'u ila nafsik, ud'u ila Allah, we haja yako na lako ni kufikisha, ama watu kufuata hiyo haikuhusu wewe. Lako ni kuwa na ikhlas na kufikisha kile ambacho umeamrishwa kukifikisha. Ikiwa watu hawafuati, basi waombe dua. Ndio hapo utapata mtu akikosewa nafsi yake atawaka, hakutakalika, lakini ikikosewa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala hana wasiwasi wala hashtuki. Watu wakifanya bid'a hana wasiwasi, naona kawaida tu, lakini subiri akosewe yeye nafsi yake. Hii kuonesha yualingania ila nafsihi, sio ila Allah. Kwa hiyo mtu afaa la an yahdi Allah, ukifahamu la an yahdi Allah, usiwe na lazima usikizwe kile unachokisema. Zungumza uende zako, fikisha, hiyo ndio juu yako. Kwa hiyo la an yahdi Allahu bika, wewe ndio utakuwa sababu, lakini anayeongoza na taufiki ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa la an yahdi Allah ni hidayatu tawfiq, bika kuna hidayatul irshad. La an yahdi Allahu tawfiq bika, yani baada, kwa ajili yako, baada ya kufanya nini? Kumlekeza. Ukimlekeza kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamwafikisha kwenye ile hidaya ambayo wewe umemlekeza, khairul laka min humrin na'ami, ile ni bora kwako kuliko mijingamia mekundu. Kwa hiyo hii ndio shahid ya hii aya ud'uhum ila alislam, ikaonesha asli ya hii dini ni watu kulinganiwa kwenye Uislamu na si kuamba kuuliwa, ni da'wa. Kwa hiyo huu mlango al-musannif rahmatullahi alayhi ameutaja kubainisha umuhimu na fadla ya da'wa, na watu kufanya da'wa ni lazima kuwa na ikhlas kwanza, mtu awe amejitengeza nafsi yake. Yani mtu yala mogoka kisha yuaja kupanda juu ya mimbar, ama mtu yafanya ushirikina na mahirizi yake kisha yuaja kulingania watu, la, huu hastahiki wala si mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu mfuasi wa Mtume ni awe na ikhlas kisha alinganie kwa ilmu, na kipote chochote kitakachofanya da'wa ambayo si da'wa ya tauhid na bila ilmu, wamekhalifu hii misingi aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni msingi uliowekwa kwenye da'wa, ilm na kulingania kwenye tauhid. Watu wakilingania kwenye tauhid na kwa ilmu, iwe ni wana ilmu wa kile wanachokilingania, basi hawa watakuwa ndio wamemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ulinganizi wao na kwenye kufuata kwao.
Zapata misikiti yani kumeketi mwaka miaka miwili hakuzungumzwi tauhid, ama toka ujengwe hakujazungumzwa tauhid, kuzungumzwa furuat.